Ni hatari sana, ni hatari sana kulitumia jina la Mungu wetu wakati tunajua kabisa ni kwamba tunajaribu tu kulitumia jina la Mungu wakati tunajua katika context au jambo fulani ambalo tunahusisha hilo jina, tunajua kabisa ni kwamba tunahusisha, tunajua kwamba hakuna chembe hata ya haki mbele za Mungu. Ni hatari kulitaja jina la Yesu, ni hatari kulitaja jina la Mungu pasipo haki. Majina mengine unaweza ukayataja, unaweza ukayahusisha, lakini sio jina la Mungu, sio jina la kawaida. Jina la Yesu Kristo sio jina la kawaida. Lakini imekuwa ni kawaida sasa hivi mtu kutumia uongo na kuapa kwa kutumia jina la Mungu aliye hai. Mtu kutaja hata jina la Yesu, iwe ni kwenye misiba, iwe ni kwenye harusi, iwe ni kwenye siasa, kwenye mikutano, wapi, sehemu nyingi watu wanajaribu kulitumia jina la Yesu Kristo. Unajua hata ile tu kusema Bwana Yesu asifiwe, kama unajijua unaishi maisha ya dhambi, neno la Mungu linakukataa. Neno la Mungu linakataa, linakataa kabisa kutaja hilo jina. Ni kwamba kila anayefanya uovu hapaswi kulitaja jina la Yesu. Ni yule ambaye amekubaliana tu kuamua kuachana na maisha ya dhambi, huyo ndiye ambaye anaweza kulitaja hilo jina. Kuzimu kuna taharuki, kuzimu kuna tetemeka wanaposikia tu hilo jina linapotajwa, lakini kuna wengine wanaona ni kawaida kabisa. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 7 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 11. Neno la Mungu linaongea kabisa, linasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kila anayelitaja, Mungu hawezi kumhesabia kwamba mtu huyo hana hatia. Hawezi kumhesabia kwamba hana hatia. Watu wanajaribu kutumia jina la Yesu kwa ajili ya kuneutralize situations, kwa ajili ya kuneutralize mambo kwamba yametokea hivi na hivi, tuonekane kwamba ni kweli kwamba hawa ni watu wa Mungu, kwamba tunachokifanya ni kile cha Mungu. Ni hatari sana. Ukiangalia Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, anasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Bwana awajua walio wake. Anasema na tena kila alitajae jina la Bwana na auache uovu. Kila alitajae jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo sio jina la kwa kila mtu anataja tu, sio jina la kila mtu tu anataja. Ametoka kuzini, analitaja tu jina la Bwana. Mtu ametoka kwenye ulevi, analitaja tu jina la Bwana. Mtu ametoka kwa waganga wa kienyeji, analitaja jina la Bwana. Ni makosa. Hukumu inawakalia watu wanaolitumia jina la Bwana vibaya. Wale wanaolitumia jina la Bwana vibaya wako kwenye hatari, wako kwenye hatari. Sasa ni vyema ukafanya toba mapema, ukampokea Yesu Kristo, ukatafuta mahali ambapo Yesu Kristo anahubiriwa na kumuishi. Baada ya hapo utakuwa na uhalali wa kuweza kulitumia hilo jina. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.